Amepewa changamoto kujiunga na kampeni ya serikali ya upanzi wa miti ili kuongeza viwango vya misitu nchini na kufikia lengo la miti bilioni 15 ifikapo mwaka 2030. Akizungumza baada ya kuongoza zoezi la upanzi wa miti katika bustani ya City Park Forest hapa jijini Nairobi, mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Sheria Sacco, Jaji Patrick Kiage, amesema kuwa shirika hilo limejitolea kupanua huduma kwa wananchi wake na pia kujumuika na jamii katika uhifadhi wa mazingira. Zoezi hilo linakwenda sambamba na maadhimisho ya miaka 50 tangu kunukiwa kwa sheria ya Sacco.
Role as a cooperative is to promote growth and development of cooperatives. And I'm in charge of 4,900 cooperatives. That is not a small number. The giant cooperatives in this country comes from Nairobi, and Sheria happens to be one of them. Now that some recruitment is also going on, I would like to confirm to you that this is one of the best performing cooperatives.
We have grown to being quite a force. We have membership that is about 14,000 people now. We have assets that have grown quite phenomenally. We are now a tier 1 SACCO. Tier 1 SACCOs are those that have assets of over 5 billion. We are already over 8 billion as we speak, and we have every confidence that by God's grace we should be able to do even bigger things in the days to come.
As you mark an anniversary or you're marking an event, for us, planting a tree, first of all, it's a good thing to mark our legacy, to make our environment better. And number three, to hearken to the call of His Excellency the President for us to plant trees, to protect our environment and our ecosystem.